Na kubwa zaidi, Mheshimiwa Mufti, ni maulidi hii ambayo tunaiona leo, ambayo kwa historia inarudisha asili ya msikiti huu na waasisi wa msikiti huu ambao wao walikuwa ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo waliopo sasa wanaendeleza yale ambayo waasisi wa msikiti huu walikuwa wameuendeleza. Nilipofika hapa Mheshimiwa Mufti leo hii nilikumbuka mambo mengi sana, na ndio maana nikawa namnyanyua, nataka nimsalimie sana rafiki yangu Duba Imamu. Mheshimiwa Mufti, nipende kusimulia kisa kidogo tu. Wakati wa mgogoro hapa kipindi hicho, nadhani anakumbuka sana, kamanda wa polisi alikuwa Mulilo na mkuu wetu wa mkoa alikuwa Mongela. Na nilikuja hapa siku moja wakati tunazungumza habari ya kuahirisha uchaguzi, alitoka bwana mmoja kule nyuma na ngumi, anakuja kibla ananifuata pale, lakini walilahi alhamdu tulikontrol mpaka tukamaliza. Lakini swala ilikuwa kidogo ina mashaka namna ya kuswaliwa hapa, mpaka Imam Hussein Duba akaja Dar es Salaam akaniambia hakuna bodi, hakuna uongozi, hakuna kitu chochote, hata maji msikitini hakuna, hata swala haiswaliwi. Nikamwambia sasa mengine yote yanaweza yasiendelee, lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti swala lazima iswaliwe pale kwa namna yoyote ile, ibada lazima iendelee. Kama kuna watu wanagombania mali huko, tutaachana nao kwanza, lakini ibada ya swala lazima iswaliwe. Ukanielekeza nimwandikie barua, nikamwandikia barua kwamba wewe ndio utakayesimama kama imamu kwa kipindi hiki chote cha mpito mpaka hapo ambapo uongozi utapatikana. Alipopata ile barua aliondoka, hata nadhani hata kuangalia kwamba kuna usafiri au hakuna. Alipofika Mwanza akatengeneza lamination ya ile barua yake, akawa anaiweka mfukoni. Wakati anakimu swala anayo barua yake.
Hebu mswalie mtoto wa Abdallah.
Na pale watu walipoanza kumletea shida, akawa anaitoa akasema, mimi nimepewa hii na Mufti niswalishe hapa, na yeyote atakayesema nakala akapelekea kamanda wa polisi Mulilo. Kwa hiyo na shehe wa mkoa. Kwa hiyo akawa anasimamia ibada wakati tunaendelea na mambo mengine. Walilahi alhamdu, tukapata kamati ya mpito, tukapata Rita, tukakaa nao tukafanya uchaguzi mpaka sasa hivi msikiti umetulia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu na misikiti mingine ambayo bado ina migogoro mikubwa, pengine kwa maulidi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe ni neema na yenyewe migogoro hiyo imalizike. Na tuwaombe sana ile bodi iendelee kusimamia kama ilivyoelekezwa, na pale ambapo watashindwa, watakuwa hawana mwelekeo katika baadhi ya mambo, basi warudi kwa walezi wao ambao ni BAKWATA mkoa, lakini kwa Mheshimiwa Mufti, ili wapate mwongozo ambao utakuwa sahihi.